Tunaenda kufanya mazoezi ya kutembea. Kutembea ni mazoezi muhimu, lakini hapa sasa unakuwa unatembea haraka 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 haraka. Karibu tizitu.com. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe. Mazoezi ya kutembea ni mazoezi mazuri sana katika kupunguza mwili, lakini kutengeneza nyonga na vile vile kusaidia moyo wako pamoja na mfumo wa upumuaji. Tofauti na mazoezi ya kukimbia ambayo nayo huwa yanalenga kifua zaidi, mazoezi ya kutembea hayalengi kifua sana, lakini yanasaidia moyo, yanasaidia mzunguko wa damu, lakini vile vile ni mazoezi ambayo yanakata uzito haraka haraka sana. Cha kuzingatia kwenye mazoezi ya kutembea, lazima uzingatie mavazi ambayo utakuwa unavaa. Uvae mavazi ya mazoezi kwa sababu hapa japokuwa utakuwa unatembea, utakuwa unatoka jasho. Cha kuzingatia kingine, kama tulivyokuwa tunafanya mazoezi ya kukimbia, angalia usalama wa barabara utakaokuwa unatembea. Tembea barabara ambayo haina magari mengi ili usiweze kuvuta ule moshi kwa wingi. Vile vile tembea sehemu ambayo utakuwa kwako ni salama. Yaani ukifanya mazoezi ya kutembea, uzuri wake ni kwamba unafanya vision fulani. Ni kama unafanya meditation fulani hivi. Kwa hiyo ukae sehemu ambayo akili zako zitatulia, yaani usiwe unawaza huku mara gari limepita huku mara limepita huku. Kwa hiyo unaweza ukawa unaanza kutembea. Mimi nafanya kama hapo unavyoniona, nafanya mazoezi yangu ya kutembea kwenye barabara za mtaani, za porini. Hiyo nakuwa niko comfortable, nakuwa niko salama zaidi, nakuwa siogopi, siwazii magari, siwazii hiki. Lakini unatembea haraka haraka kadri uwezavyo. Ukiweka mziki, headphone itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini vile vile mazoezi ya kutembea ni mazuri sana ukiwa kama na mwenzako, mnaweza mkaamua mkaanza kutembea. Mazoezi ya kutembea ni mazuri sana kwa watu wazima. Watu wazima wale ambao unakuwa huwezi kufanya mazoezi. Ukifanya mazoezi haya yatakusaidia sana hasa kwenye nyonga na kwenye miguu. Vile vile mazoezi ya kutembea ni mazuri sana kwa mtu ambaye kama una depression, una stress, ukifanya mazoezi haya yatakusaidia kwa sababu utakuwa huwezi kukimbia. Unajua unapokuwa na msongo wa mawazo, sonona, saa nyingine unakuwa huwezi kufanya mazoezi ya kawaida kwa sababu hujisikii au mwili hautaki, lakini ukianza kwanza kutembea ni rahisi zaidi kufanya na itakusaidia sana kupunguza mwili wako, kumaintain mwili wako, lakini vile vile itasaidia sana kwenye akili zako. Kwa hiyo tafuta sehemu ambayo unaweza kufanya mazoezi ya kutembea, lakini vile vile ukiwa nyumbani kwako unaweza kuamua kutembea tembea. Yaani kama nyumba yako ina eneo unaweza ukaamua unatembea tembea, unatembea tembea, unazunguka, unatembea tembea huku umeweka muziki wako unasikiliza. Itakusaidia sana kuweza kwa afya yako ya mwili, kwa afya yako ya akili, lakini hata vile vile ku maintain au kupunguza uzito wa mwili wako. Kwa hiyo kama hujaangalia video nyingine, ipo video ya mazoezi ya kukimbia, unaweza ukaenda ukaiangalia hapo juu, na usisahau kusubscribe ili uweze kujifunza zaidi na kutazama video nyingine nyingi zinazofuata. Nakupenda sana, tuonane katika video nyingine. Bye.